A destiny today. Destiny changer, destiny changer. Hey, you are a destiny changer. Come and change a destiny today. Hey, come and change a destiny today.
Hamjambo wapendwa, hii ni siku nyingine tena twaja kwenyu na habari njema zake Bwana Yesu Kristo, na ili tukajua Mungu anatuambia nini wakati kama huu wa janga. Yesu alisema atakapokuja huyu Roho wa kweli atawaongozeni kwenye kweli yote. Roho wa Mungu ndiye ameajibika na wajibu huu wa kutuongoza kwenye kweli yote, kwa sababu yeye ni Roho wa kweli, na ukweli ni maarifa ya Mungu ama knowledge ya Mungu ambaye imevishwa Roho wake. Kwa hivyo jameni, na wakaribisheni nyote, karibuni tukaweze kuendelea neno hili, tukaweze kufaidika katika wakati huu wa janga hili. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna wakati ambao tunahitaji Mungu kama huu, wakati tuko hai kama wanadamu. Kama wanadamu tumesikia habari nyingi mbaya, watu wamekufa, hata marafiki zetu wamekufa, na naamini ya kwamba walikufa kabla wakati wao, kwa sababu walijikuta mahali pabaya wakati mbaya. Na hiyo ndio Mungu anataka kutuepusha. Never, never to find yourself at the wrong place at the wrong time. Usijikute mahali ambapo hapafai, mahali pabaya wakati mbaya. Na njia tu ya kuepuka ni kukubali na kuruhusu uongozwe, nami niongozwe na Roho wa Mungu, ama na Mungu mwenyewe, ama na neno lake. Kwa maana neno lake tunapewa liweze kuwa nuru na taa katika maisha yetu na njia zetu. Maandiko yasema katika Genesis, tukiendelea na ujumbe huo ambao tulianza wakati ule mwingine, tulisikia Mungu alisema katika Deuteronomy 32:10, Kumbukumbu ya Torati 32 mstari wa 10, Mungu atatuweka kama mboni ya jicho lake. Amen. Katika Genesis ama Mwanzo 28:15, maandiko yasema, na tazama mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Ule ujumbe wa kwanza, neno la kwanza lilikuwa ya kwamba we live unto the Lord. Tunamuishia Mungu. Tunamuishia Mungu katika maisha yetu. Hatujiishii sisi wenyewe, kwa maana mambo ya mwanadamu yana mwisho jameni. Mwanadamu mwenyewe ana mwisho dunia hii. Mwanadamu tunasema he lives within time. Ana mwanzo, ana mwisho. But God does not live within time. Wakati huu God is still in what we call beginning. To him is not beginning, it is his existence. Na Mungu yuko even what will be calling the end, and we are looking into future for the end. That future we are looking to God, it is his presence. And when we are looking back at the beginning, the genesis of everything, God does not look at it as genesis or the beginning. Na ndio Yesu akasema, before Abraham I am.
Because God has been in existence and he is still in existence. Hana mwanzo, hana mwisho. Lakini sisi wanadamu tuna mwanzo na tuna mwisho. God does not have a calendar ati ya kupanga mambo yake mwenyewe ipangwe na kalenda. Anatupangia sisi wenyewe na kalenda yetu sisi wanadamu. Sisi ndio tuna kalenda. Kwa hivyo maisha yetu yana mwisho tangu ulipozaliwa mpaka utakapokufa. Ukazaliwa, ukanenepa, ukaenda shule, ndiwe huyo ukanenepa, ukamaliza chuo, wewe ndio huyo ukaenda kazini, wewe ndio huyo ukaoa, wewe ndio ukazaa watoto, wewe ndio huyo ukaendelea kuwalea watoto wako wakaoa. Sasa wewe ndio huyo umeanza kuzeeka, unaanza kuelekea kwenye mwisho wako, kwa maana wewe na mimi tunakaa within time. Lakini Mungu haishi kwa wakati. Kwa hivyo sisi ndiyo tunamhitaji Mungu sana sisi, kwa maana vyote vyetu ni vya muda, na hatuwezi tegemea vitu vya muda. Hatuwezi jenga maisha yetu kwa vitu vya muda, kwa maana kuna wakati utafika hatutakuwemo tena, hatutakuwa na vitu vile tena. Ufika wakati ambapo ulipozaliwa ulikuwa unanyonya, utaendelea, utafika mahali hutaki kunyonya, na watu wakiona ukinyonya utapigwa, kwa maana wakati wa kunyonya umeisha. Sasa ni wakati wa kula chakula ambacho ni kigumu kikusaidia mwilini. Vivyo hivyo, kuna wakati ambapo hakuna mtu angekuaminia chochote, kwa maana hukuwajibika, ulikuwa mdogo. Lakini nafika mahali ambapo we si mtoto tena, si mdogo tena, lazima uwajibike, lazima ubebe majukumu fulani. Sasa ufike mahali usome, ufike mahali umalize chuo, uendelee sasa. Na usipooa, usipoolewa, miaka iende sana, watu wataanza kulalamika na kunungunika, mbona huyu haolewi, mbona haoi? Kwa hivyo itafika wakati uoe ama uolewe, na ili na wewe ukainua jamii yako na uendelee kujijenga kiuchumi, kibiashara, kilimo, na ili ukaachia watoto wako urithi fulani, na hatimaye utakapotoka dunia hii uingie kaburini, basi watu wakitazama maisha yako wataona uliishi maisha ambayo hata kama ni ya muda, lakini ulifanyia watu wako kitu. Lakini unajua Mungu hataki tuweke imani yetu sasa kwa mambo kwetu sisi wenyewe. Anataka tuiweke ndani yake yeye huyu ambaye yuko in charge. Mioyo yetu ijue yote, ijue ya kwamba kuna Mungu ambaye ni in charge, Mungu ambaye yuko usukani. Tukajua hayo, mawazo yetu yakajua hayo, na kila siku tukaishi kana kwamba tunajua hivyo. We live dependent on God, not independent of God, but dependent on God. Tunamtegemea na kumwegemea usiku na mchana, kwa maana huyo ndiyo mwelekezi wa maisha yetu, huyo ndiyo kiongozi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maandiko yatuambia Warumi 8:14 ya kwamba we live unto the Lord. Na kule kumwishia Bwana, unajua kunatuletea manufaa sio tu leo mpaka ya kesho. Wakati tutafika mbinguni na wakati umefika wa kupewa vipawa, hey, jameni, yale tulimfanyia Bwana tulipomuishia, tutaona baraka hizo zote. Kuna watu ambao hawataona chochote. Itakuwa tu ndio asante Mungu alifika mbinguni, lakini hawatakuwa na chochote, no rewards, kwa maana walijiishia wenyewe. Na Mungu anataka tumuishie yeye ili mazao yetu yawe hapa mengi, na hata mbinguni tutakuta vipawa, tutakuta baraka ambazo tutavishwa kwa sababu ya vile tulimuishia Mungu. Bwana asifiwe. Maandiko imetuambia kwamba katika Mwanzo 28:15, na tazama mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako. Mungu anaambia Israeli, niko pamoja nawe. Anaambia Isaka, niko pamoja nawe Isaac, nitakulinda kila uendako. Hii ndiyo covenant, hii ni agano la Mungu na yeye. Kila uendako nitakubariki. Unajua, ukinisikia agano la Mungu, maneno kama haya yatakutia moyo ili uzidi kumtazamia na ujue matunda ya kumtegemea Bwana na kumtumainia. Nami nitakuleta tena Mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Mungu anamwambia Isaka, sitakuacha, nitakuwa nawe katika nchi hii. Na hayo ndio kila Mkristo angelitaka kusikia. Hata wale wajaokoka wangalipenda kusikia hayo toka kwa Mungu, ya kwamba Mungu hataniacha kamwe, ya kwamba atanilinda usiku na mchana. Ulimwengu umejaa na mambo mabaya, magonjwa mabaya, wezi, wanyang'anyi, waharibifu, wavunjaji, waragai, wakora, wauaji wamejaa huku. Magonjwa mabaya makali makali kama korona na mengine yamejaa. Ajali za barabara na ndege na wapi, watu wanaungua wakiwa ndani ya juu ya ndege. Wanyama wakali wakali wanararua watu na kuwaua na kuwamaliza. Wadudu wanakudunga, wanaweka poison ndani yako na kufa, malaria na mengine. Yaani mwanadamu anatishwa, kuna vitisho vingi. Wanataka kukunyang'anya ule uhai ambao uko nao. Na ndio Mungu anasema katika agano lake, nitakulinda. Mungu anajua kuna umuhimu wa kulindwa na yeye. Na ikiwa kuna mlinzi ambaye atakulinda ipasavyo ni Mungu mwenyewe. Kwa maana hakuna mahali ambapo jicho lake halitazami. Hakuna kitu ambacho jicho lake halitazami, na hakuna neno lolote ambalo linapita bila Mungu kusikia. Wale ambao wanakutana adui zako kwenye baraza, wanakupangia mabaya, Mungu anasikia na anaona. Kwa hivyo anaposema nitakulinda, jameni, kwa kweli atakulinda. Maandiko matakatifu yasema kwamba mji usipolindwa na Mungu, walinzi wafanya kazi bure. Ndio, hata kama ni kampuni zile zinajulikana, security company very powerful, very strong. Hata kama kuna surveillance ya technology ama nini, Mungu anasema mji usipolindwa na Mungu, walinzi wafanya kazi bure.
And when the storms are raging, my hope I fix on you, Lord, give me strength and show me the way. Lord, take my hand and lead me in life. With you, my God, I fear no evil scheme.
Today, come and change our destiny, our destiny today. Destiny changer, destiny changer. Hey, you are a destiny changer. Come and change our destiny, our destiny.